Ya elimu ambayo inasimamia elimu. Ndio maana nimekuja leo kuwasalimia na kuwatakia kila la heri katika mitihani yenu ya kumaliza elimu ya msingi, ambayo mtakapomaliza elimu ya msingi mtaendelea na elimu ya sekondari. Ni matarajio yangu, ni matarajio ya mkurugenzi, ni matarajio ya mkuu wa wilaya, ni matarajio ya walimu wenu wote waliowafundisha miaka yote 7 kwamba wanafunzi wetu mtakapomaliza shule wote mtafaulu na mtaendelea na elimu ya sekondari.
Naitwa Silvia Mutasingwa, ni afisa elimu ya awali na msingi Newala Mji. Mtihani wa darasa la saba unatarajiwa kufanyika tarehe 10 na 11 Septemba 2025. Newala Mji tuna idadi ya watahiniwa 2516 ambapo wavulana ni 1264 na wasichana ni 1252. Shule zetu zenye watahiniwa hao ni 48 ambapo 47 ni za mfumo wa Kiswahili na moja ni ya mfumo wa Kiingereza. Kwa ujumla, walimu na wanafunzi wana imani matokeo yao yatatoka vizuri, kwa kuwa walimu wanasema wamefanya kazi ipasavyo kwa kuwapa maarifa wanafunzi kwa mwaka mzima na miaka mingine ya nyuma, lakini na wanafunzi nao wanasema kwamba wamesoma kwa bidii na wana imani watafaulu vizuri.
Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Warioba Costa Mava, ni mwalimu wa taaluma shule ya msingi Lidumbe. Kwa kweli tumejiandaa vizuri kuelekea kwenye mtihani wa darasa la saba, maana watoto wetu tumewaandaa vizuri. Tumefanya mitihani ya kutosha, mitihani ya ujirani mwema, mitihani ya moko kata, mitihani ya kirafiki pamoja na mitihani ya moko wilaya na moko mkoa, na wanafunzi wetu walikuwa wanajitahidi sana. Nadhani kwa kata hii mitihani yote tulikuwa tukifanya tulikuwa tunaongoza kata ya Mcholi mbili.
Kwa majina naitwa Shakuru Rashidi, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Lidumbe. Nimesimama hapa kuahidi afisa elimu wetu tutafaulu kwa juhudi zetu na kwa juhudi za walimu wetu. Wametuandaa vizuri na tupo tayari hata sasa hivi kuingia kwenye mtihani.
Kwa majina naitwa Nadia Shaibu, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya msingi Lidumbe. Nimejiandaa vizuri kwa sababu walimu wetu wanatufundisha vizuri na naahidi nitafaulu vizuri. Tulikuwa tunasoma kwa njia ya mtihani na maswali na tulikuwa tunasoma vitabu vya madarasani. Mimi natamani kuwa daktari.